Ili kurejea kwenye ubora sisi tunaotaka. Kumbuka Simba hii ni Simba mpya ambayo 85% ya kikosi chetu ni kikosi kipya. Yanga Afrika 90% kikosi kile kile, isipokuwa maingizo matano mpaka sita tu ndio wachezaji ambao wamewekwa hapa. Maana yake timu yetu inahitaji muda kidogo, it need time ili iweze kujijenga, upate muunganiko mzuri. Hata ukiangalia leo namna ambavyo wanacheza pattern na wanacheza Kagoma na Kante haimatch kama mmeangalia, maana yake hakuna good chemistry ambayo ipo.
Bado na haiwezi kulipa ile.
Kwa hiyo they need time wa hawa watu wasomane, wajuane kimifumo ili waweze kutupa the reference ambayo tunaitaka. Hata tumwangalia Selemani Mwalimu baada ya kuingia alikuwa peke yake, alikuwa ana lack co assistance, maana yake akiwa na mpira hana mtu wa kumpelekea, akiwa kwenye position nzuri baadaye position hana mtu wa kumletea mpira. Maana yake hiyo ni kitu tunaita lack of good chemistry ya kikosi. Kwa hiyo we need time, tunahitaji hii turudi ligi kuu kuanzia wiki ijayo tukiwa imara na tuweze kuonyesha sayansi ya mpira ambayo kila mmoja atapata matokeo mazuri.
Kwa watu wa boli najua watakuwa wamekuelewa vizuri. Tuna deserve kushinda leo?
Mmedeserve.
Tuna ushindi wa halali leo?
Mmeshinda kwa sababu mmeingiza mpira wa Juni ambao umekubaliwa. Sisi tumepata nafasi zaidi ya 4 tumeshindwa kuzitumia, maana yake mmekuwa bora zaidi yetu sisi.
Asante, nenda kapumzike kaka.
Sasa wewe kila wakati waga unasema mnajenga timu, mnajenga timu. Lini?
Unataka nisiseme hivyo sasa ili iweje?
Sasa ni mnafungwa kila wakati na mtajenga hadi lini?
Ndio najenga timu sasa.
Manchester United bado hajenga timu 12.
Mimi labda nikwambie kitu, kufungwa na Yanga mara 5 au mara 6 ni kawaida kwa sababu ipo ndio ubora wake alionao kwa sasa hivi, unaelewa? Huyo lazima tukubali.
Yes, sahihi.
Na mimi wakati niko form 6 pale Makongo, kuna mtu mmoja alikuwa anashinda sana biology. Unajua? Kila nikiingia na mtihani yeye ana 90, mimi na 30, mimi na 40.
Hapo piga.
Unajua? Nikakaa chini kujua nini anafanya ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunakubali Yanga ni mpinzani ambaye ni mzuri. Unapokuwa unacheza na Yanga lazima ujiandae mara 10 zaidi yake. Yaani wewe kama hujiandaa 50%, unatakiwa kujiandaa 100% kwa sababu ya quality ambayo anayo. Unaelewa vizuri? Ili uweze kupata matokeo. Na Yanga kumshinda dakika moja, dakika ya kwanza huwezi kushangilia mpaka kipenda kipulizo kwa sababu ya consistency hiyo. Unaweza ukatangulia kushinda dakika 90 akarudisha goli. Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa timu kama hii ndio sehemu ya kujifunza. Mimi binafsi niseme leo tumepata mpinzani sahihi wa kuipima timu yetu kuelekea kimataifa na mpinzani sahihi kuelekea ligi kuu Tanzania bara ambayo inaanza kesho, michezo nayo inachezwa kesho, unaelewa? Kwa hiyo kama tumejipima kwa Yanga ambaye ndio bingwa, tupo na top hii, hatujaruhusu magoli mengi. Okay, wapi tumeferi? Kwenye kiungo, wapi tumeferi? Kwenye ulinzi, wapi tumeferi? Kwenye ushambuliaji. Maana yake mwalimu anakwenda kucement kuongezea yale maeneo ambayo sisi tumepaya ili tuwe bora zaidi.
Sikio lako liko tayari kupata burudani. Bili Mjeje njoo.
Kidogo tu. Usiondoke Dr. Mo.
Usiondoke.
Usiongee Dr. Mo. Kidogo tu, sio sana.
Kuna kutulizana tu, lazima utulize nafsi.
Sio sana. Sio sana Dr. Mo.
Bili Mjeje tupe kitu.
Simba ameshazoea kutugeia utamu na sisi tumejiliwa kwa sababu tuna hamu. Goli moja kakalia kashaanza kula ndimu, Pacome amewajaza Simba huitwa mara sita mfululizo, si tuna wakanda wao, usiweke kiulizo, Yanga ndio baba lao. Msimu ndo kwanza mwanzo tumeshapita na ngao, kama huwapendi makolo tuwazome kidogo.
Haya unayapitia viongozi wako wanajua.
Ila mimi naomba niseme kitu kimoja. Goli kabla hujamaliza. Dr. Mo, wewe ni shabiki kweli wa mpira. Ila nikwambie katika kutafuta haki kuna magumu sana kwenye kupita. Katika kutafuta haki kuna magumu sana. Ila upo njia sahihi. Kwangu mimi upo njia sahihi. Jikaze, anayeshinda anapitia changamoto. Uchukue hivi hivi. Tumekosa makombe ndio maana sasa hivi tunachukua.
Na senyewe kulinda huu ushindi wenyewe msitufunge, tunatumia nguvu kubwa kweli kweli.
Sasa
Kwa hiyo kaeni macho.